Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Narejeshea Mungu muumba mbingu na nchi, atupaye uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika, bali sio mwingine ni Simba Simba, tena mfalme wa miti nchini Afrika, Dr. Wenyu Tale Mabuza. Leo hii hapa nimewaletea funzo kwa zile vifaa ambazo mpo nazo nyumbani na mzijui maana zake. Kifuli inaweza funga mwanamke au mwanaume, inaweza funga mali yako isiibiwe, unaweza funga nayo kesini kotini, unaweza funga masuala yote ambayo inakusumbua kwa kutumia kifuli hii hapa ambazo nawaonyesheni. Leo hii nataka niwaonyeshe maana tatu ya kutumia kifuli kwa kufunga. Na kabla sijaendelea na hii masomo, naomba kama hii somo itakufurahisha, naomba usubscribe, utie like, utie comment na ushare kwa watu wengine. Na kama wewe ni mgeni kwa hii channel, naomba usubscribe ili uwe mtu wa kwanza wa kupata mada zangu ambao nazitia kwenye mtandaoni, uwe mtu wa kwanza. Hii hapa ambazo leo nataka kuonyesheni, tunaye hili jiwe ambao nawaonyesheni hapa. Ni jiwe ambalo imetengenezwa kwa njia la kiutaalamu sana kwa maswala ya kutumia kifuli kwa kufunga mke au mume, kufunga mwizi, kufunga mali yako, kufunga boma isiibiwe na kufanya changamoto mengi sana. Kuna hii hapa ambao baadhi ya watu wengi nadhani mnaifahamu, ni ile uganda wa nyoka, na inapaswa huwe nyoka wa pafada ambao unaye zaidi ya miaka 3 kuelekea, ndio inafaa itumike. Haya, hizo ndizo vifaa ambazo tunafaa tuzitumie kwa maswala hii leo hii ambao nataka kuwafunzeni. Utaitumia kivipi? Utachukua kifuli kama hiki, utafungua humu ndani, utalitia ili jiwe, utaung'oa, toa kidogo tu kiasi kama hiki ambao naonyesheni hapa, utaitia ndani kwa kuzungumzia maswala zako. Utachukua ili ya nyoka ya pafada pia unatia pale. Kwa mfano kama ni mkeo, unasema kwa mfano nani, wamtaja jina mara tatu, nasema nimekufunga na hii kifuli na nimekufunga maisha yako, na sitaki kuona uoleke na mtu mwingine, hao sitaki kuona na mwanao mwingine, ipasayo mimi peke yangu. Ukishakamilisha unafungua, unafunga hiyo kifuli vizuri. Ukishafunga hiyo kifuli vizuri hivi hapa, na unachomoa kifungu, lakini tafadhali kifungu isije kapotea. Juu ikipotea mwenzangu au mwenzako ambao utakuwa umefunga, atakuwa umemfunga dhabiti yenye hakuna siku hata moja utawahi kumtoa. Kifungu weka mzuri, akija kwenda kufanya umakahaba wake au mala wake akila amekwama, hiki ndio takiwa kifaa ambacho itakusaidia. Ukifungua hiki kifuli utakuwa umemfungua na jambo zako zitakuwa zinaendelea vizuri. Uwe ndani ya Afrika, nje ya Afrika, tunaweza kutumanishia hizi madawa ambazo tunaonyesheni hapa. Unaweza pata usaidizi popote upo, dawa tunazituma popote upo. Na kama unaye maswali unaweza kuzungumza na mimi kwa nambari za WhatsApp zenye zipo hapo chini. Unaweza kunitafuta kwenye Facebook kama Dr. Talemwa, Instagram kama Dr. Talemwa, Opera Mini kama Dr. Talemwa, Twitter kama Dr. Talemwa. Zidi kunifollow, pata mada zangu, ikifurahisha share kwa mtu mwingine pia hili apate elimu. Asanteni watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube.